Najua watu wengi walikuwa wana enjoy Ubuyu huko mtaani. Hii ni ngoma mpya ya Alikiba, King Kiba. Kwa mara ya kwanza aliamua kujikita kwenye singeli, na kweli ukisikiliza singeli yake unasema kweli King Kiba ameamua kutuonyesha upande wake wa pili. Lakini kwa bahati mbaya taarifa ambazo tumeamka nazo leo ni kwamba wimbo huu wa Alikiba Ubuyu kupitia kupitia YouTube channel yake umefutwa, na umefutwa na msanii kutoka Kongo kwa madai ya hakimiliki, ambapo huyu msanii anaitwa Sapologwano. Msanii Sapologwano Odenums ndo amefuta wimbo huu wa Alikiba kupitia YouTube channel ya Kiba. Ukienda kusearch Ubuyu sasa hivi, I'm glad niliona kabisa video kwa sababu ukienda kusearch sasa hivi haipo tena, lakini nafikiri jambo lake linashughulikiwa na timu yake Alikiba, na kiukweli ni Sapologwano amekuwa jina lake linajirudia sana kwenye masikio yetu kutokana na kwamba hii si mara ya kwanza yeye kufanya hivi. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Hapa niko na Silent Ocean pamoja na Jizo Sound kuhakikisha unapata kile unachohitaji kukipata. Sasa mimi niko hapa kukukumbusha kwamba wewe mfanyabiashara una kila sababu ya kufanya biashara yako na Silent Ocean, kwa sababu wao wanatoa mizigo yao sehemu tano duniani: Dubai, India, China, Uturuki pamoja na Marekani, kuleta nchini Tanzania. So wewe kama mfanyabiashara una deserve kupata huduma bora na kwa usalama wa hali ya juu, na wao Silent Ocean wanakukumbusha kwamba ukiagiza nao haujapoteza. Agiza sasa hivi ufanye biashara kwa ubora kabisa. Lakini pia Jizo Sound, wewe mwanamuziki unayependa muziki, mdau wa muziki, mtu yeyote ambaye pengine una stress, unahitaji sound fulani bora sana kutoka Africa. So Jizo Sound, they got you covered. Nenda kwenye ukurasa wa Instagram Jizo Sound, kuna maelekezo mengi kuhusiana na wapi utapata Jizo Sound. Lakini pia unaweza kupita kwenye link, kwenye bio pale kuna link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye website yao na itakusaidia sana kwenda kutafuta Jizo Sound unayoitaka, iwe ni Min, iwe ni Jizo 4, iwe ni Jizo 5, I mean 8, iwe ni Jizo portable, yani ni wewe tu. So nenda sasa hivi ufanye hivyo. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na wimbo wa Ubuyu, video ya Ubuyu kushushwa kwenye YouTube channel ya Alikiba kutokana na sababu za haki miliki, na hizi zimeclaimiwa na msanii kutoka Kongo anaitwa Sapologwano Odems. Na Sapologwano, kama nilivyokuambia, hii sio mara yake ya kwanza kushusha wimbo kwa wasanii wa Tanzania. Mara ya kwanza alianza na Juma Jux, akashusha wimbo wa Enjoy ambao amemshirikisha Diamondplatnumz, na kama utakumbuka tulifanya naye interview hapa, na akasema kwamba amejaribu kuwatafuta uongozi wa Jux, wanampiga chenga, na yeye msimamo wake ni ule ule. Tulifanya naye interview hapa hapa. Leo najaribu kumtafuta, naona hayupo online. Ni msanii wa Kongo, so definitely nitamcheck kupitia WhatsApp na naona hayupo online kwa sasa hivi. Kwa hivyo bado naendelea na harakati za kumtafuta, na hajaandika chochote kuhusiana na yeye kufuta huu wimbo. Lakini pia Sapologwano baada ya miezi kadhaa kupita, kupitia YouTube channel ya nani tunamuita Harmonize na ngoma yake ya Sherehe, alikuja kuifuta tena kutokana na hizo hizo mambo za hakimiliki, na akasema wamesample ngoma yake and all that. Tukapiga naye story hapa, akasema amemtafuta Chopa. Chopa anasema yuko nje ya nchi, atamcheki. Na Chopa tukapiga naye story, akasema hilo swala atakuja, hakuwa kwenye management, alisafiri, alipata udhuru kidogo. So ni msanii ambaye jina lake huyu Sapologwano, jina lake si geni sana masikioni mwetu, na mara kadhaa amekuwa akifanya hivyo, na huwa anakuwa na misimamo yake kwamba mimi kama wamefanya hiki kitu, nimewacheki hawaja respond kwa muda sahihi, basi.
Basi na mimi sifanyi kama sijui na watreat kama masuperstar au nini, na mimi naacha hivyo hivyo mpaka pale ambapo wata respond na nini. Lakini pia najaribu kupita pita hapa kwenye Kings Music ambao kiuhalisia wao ndo wanahusika na msanii wao Alikiba, sioni kama wameandika chochote. Napita kwenye ukurasa wa Instagram wa Kiba ambao unahusiana na mambo yake ya kikazi. Sasa achana na ile official Alikiba, hii ni King Kiba Gram. Sioni kama wameandika chochote kuhusiana na video kufutwa. Wao wameandika tu kwamba video tayari imeshatoka. Na ndo hicho tu ambacho kimeandikwa kwenye hii page ya Alikiba. Lakini all in all, kila kitu kiko sawa. I hope na niseme timu ya Alikiba watakuja na pengine statement au watakuwa wanalishughulikia hili kimya kimya, baadaye tuone video imerudishwa huko YouTube na watu wanaendelea kuenjoy ubuyu kutoka kwa Alikiba, kwa sababu hii video ukienda kuangalia inakwambia kabisa kwamba video imefutwa na imefutwa na msanii wa Kongo huyu, ambapo inakwambia kwamba this video is no longer available due to a copyright claim by Sapologuano Odenums. So Sapologuano ndo ameclaim kwamba hii video kuna vitu ambavyo vinafanana na ya kwake, na namjua Sapologuano huwa hasiti kuzungumza kile ambacho kinaendelea, lakini naona namtafuta simpati kwenye sehemu, lakini tutaendelea kumtafuta kwa sababu yeye ndo anahusika na hili na anaweza akasema chochote while tunaendelea kutafuta uongozi wa Alikiba. Lakini ndo hivyo, video ya Ubuyu imetolewa kwenye YouTube channel ya Alikiba na iko claimed by Sapologuano Odunams ambaye anadai kwamba kuna hakimiliki zake kwenye hiyo ngoma ya Ubuyu. Sema Sapologuano itabidi ahamie Tanzania kwa sababu fulani tu ambazo mimi naziona, Sapologuano itabidi akaribie nchini kwa sababu yuko macho sana na wasanii wetu hapa Tanzania. Kuna namna tu Sapologuano inabidi aje hapa atuzungumzishe vizuri kinachoendelea kwenye muziki wake, mpaka kila siku ana claim hizi kazi za wasanii kutoka Tanzania. Anyways, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Mimi ni Sarafina Jerry, yeah. Mimi ni Bintu Jerry. Bye.